One SK News.
Kumnukuu mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya ndugu yangu Patrick MWALUNENGE ambaye ndio mgeni rasmi, isipokuwa mimi nimeazima viatu hivi kwa muda. Anasema pongezi kwa shule. Nipende kutoa pongezi kwa shule pamoja na uongozi wa shule chini ya mkuu wa shule kwa kufanikisha yafuatayo. A. Taaluma. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi kwa mkuu wa shule, uongozi wa shule na watumishi wote kwa kushirikiana na bodi ya shule kuipandisha shule kitaaluma, shule ya sekondari ya Mbalizi. Shule ya sekondari Mbalizi imetuheshimisha sana Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Tanzania kwa kufanya vizuri na kuendelea kufanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita kwa kushika nafasi ya kwanza kwa miaka miwili mfululizo, yaani 2021 na 2022 mkoa wa Mbeya, lakini nafasi ya 34 kitaifa mwaka 2021 kati ya shule 644. Yaani hapo niweke sherehe kidogo. Kati ya shule 644 shule yetu ya Mbalizi imeshika kitaifa nafasi ya 34. Kwa hiyo imeziacha hapo shule 610 zilikuwa tumezikanyaga chini. Mbalizi oye! Hayo nimechomekea. Naendelea na hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nafasi ya 46 kitaifa mwaka 2022 na kwa mwaka huu 2024 wanafunzi wote wamefaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza, yani division A, division 1 159, division 2 wanafunzi 70, division 3 wanafunzi watatu tu. Naomba muendelee na jitihada hizo ili muweze kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2025 katika kidato cha sita. B, nimpongeze mwalimu mkuu wa shule kwa kuwaunganisha watumishi. Nimpongeze sana mkuu wa shule kwa kuwaunganisha watumishi wote, jambo ambalo limechangia pakubwa sana kwenye matokeo mazuri ya kidato cha sita. Mafanikio yote yanahitaji ushirikiano wa watumishi wote. Niweke sherehe kama vile ambavyo nimesema, bila ushirikiano na ukijifanya mwamba, basi watu wanakuachia uende na mwamba wako, lakini ukijishusha unajipa heshima na unajenga ushiriki, unajenga ushirikishwaji katika taasisi yako na mafanikio yanakuwa makubwa na mazuri. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti anasema uhusiano mzuri kati ya shule na jamii. Mkuu wa shule pamoja na uongozi wa shule nawapongeza sana kwa kutambua kwa maendeleo ya taasisi yoyote ile yanategemea uhusiano mzuri kati ya taasisi na jamii inayozunguka shule husika. Hivyo ongezeko la wanafunzi toka 345 hadi 757 linatokana na uhusiano mzuri uliopo kati ya shule na jamii pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali na chama na wadau wengine wa elimu na kwa maendeleo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika masuala mbalimbali kama vile elimu, taaluma, masuala ya kinidhamu pamoja na michezo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa taaluma, kwa kipindi cha miaka 3 kwa maana ya 2021, 2022, 2023 kumradhi na 2024, shule hii imefanya vizuri sana katika mtihani wa kidato cha sita. Kwenye jedwali hapa inaonyesha mgeni rasmi, kwa kipindi hiki cha miaka 2 mfululizo kwa maana ya 2021 2022, shule yetu imeshika nafasi ya kwanza kimkoa kwa matokeo ya kidato cha sita ikiwa na division 1 2021, division 1 51, division 2 21 na division 3 1. Hapo tulianza division 4 na 0. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali kadhalika 2022 tulikuwa na division 1 40, division 2 13 na division 3 1.
Hizi unazoziona moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni za bahati mbaya. 2023 pale ambapo serikali ilisitisha kutaja shule ipi ni bora, tulikuwa na division 1 50, division 2 21 na 3 4. Mwaka huu sasa tulikuwa na division 1 159, division 2 70 na 3 3 za bahati mbaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka yote niliyosoma ufaulu wetu ni 100%. Kwa maana yake wanafunzi wote tuliowapokea wote tumewakabidhi vyuo vikuu, hakuna aliyebaki mitaani.
One SK News.